Kabisa ninapenda kuwatakia heri ya mwaka mpya na sherehe zote ambazo zimekwisha kupita. Huu ni mwaka 2025 ambayo Mungu ametupa neema ya kuingia katika mwaka huu, na katika mwaka huu kama wana Ebeneza tumepewa neno kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari ni ule wa kwanza mpaka wa 11, lakini mimi nitazungumza kwenye ule mstari wa 6. Huu ni mwaka wa kishindo kwa mwana Ebeneza na Mkristo yeyote anayeamini katika Kristo. Na kwa sababu ni mwaka wa kishindo, viko vitu ambavyo Mungu anatamani katika mwaka huu wewe kama muamini uvifanye. Na katika hivyo vitu ninaweza kuvitaja kwa vichache. Viko vitu 8. Jambo la kwanza ni kushinda hofu na mashaka. Ni kushinda hofu na mashaka. Kwenye hii habari ambayo tumesoma ni habari ya wakoma wanne ambao katika hao walikuwa sehemu ambayo wamekaa, walihitaji chakula, lakini mjini hapakuwa na chakula wala hemani mwao hapakuwa na chakula. Lakini jambo la tatu la muhimu, nchi yao ilikuwa katika vita na jeshi la Washami. Lakini wanazungumza mistari ile michache ya kwanza, wa kwanza mpaka wa 14, wanasema na tufanye nini sasa? Jambo la kwanza, tukienda mjini kuna njaa na tukibaki hapa tutakufa. Kwa hiyo tuende tuwakutane na Washami, twende katika jeshi la Washami. Wakituweka hai ni sawa, wakituua ni sawa. Kwa hiyo ni mwaka ambao unataka ushinde hofu na mashaka. Jambo la pili ni wewe kuwa tayari kufanya kikupasacho. Unaweza kusikiliza maelekezo ya Mungu na kuenenda sawasawa na hayo maelekezo. Jambo la tatu, kujenga ushirika wako na Mungu ni muhimu sana katika mwaka huu. Ni mwaka wenye mambo mengi, ni mwaka wenye vitu vingi. Lazima ushirika wako na Mungu uwe katika kiwango ambacho hakina mashaka. Unawezaje kuwa ushirika wako na Mungu kuwa na mashaka? Ni kwa kumwamini Mungu katika imani isiyo na unafiki. Hapa ninaomba kusisitiza, na imani inaweza kujengwa ni kwa namna gani? Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu, sio kusikia maneno, ni kusikia neno la Mungu. Jambo la tano ni wewe kuto kuzitanguliza au kuto kuzitangulia nguvu za Mungu, lakini kuziendea nguvu za Mungu. Unaona hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 8, mstari ule wa 13 na mstari wa 14 na mstari wa 18. Lakini Wafalme wa Pili mstari ule wa 7, Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 6 inasema watu wakaziendea. Kwa hiyo uende mwaka huu ni kwa kuchukua hatua, uende uziendee nguvu za Mungu, maana zimeshaandaliwa tayari. Zimeandaliwa kwa mwezi wa kwanza, zimeandaliwa tayari kwa mwezi wa pili, zimeandaliwa tayari kwa mwezi wa tatu, zimeandaliwa tayari kwa mwezi wa nne, zimeandaliwa tayari kwa mwezi wa tano, wa sita, wa saba na wa nane, wa tisa na wa 10, wa 10 na wa 11. Alafu tunapokutana Disemba tunamshangilia Mungu kwa sababu alishaandaa nguvu zake. Jambo la sita, hofu yako kutokuwa katika mazingira unayoyapita, hofu yako kutokuwa katika mazingira uliopo, hofu yako kutokuwa katika mazingira ya mapito yako, hofu yako kuwa katika kuondoka au kuharibu mahusiano yako na Mungu. Yaani uwe na hofu pale ambapo mahusiano yako na Mungu yanaharibika, sio mahusiano yako na mazingira, sio mahusiano yako na vitu, sio mahusiano yako na hali. Hofu yako iinuke pale ambapo mahusiano yako na Mungu yataharibika. Maana yake mahusiano yako na Mungu yakiharibika, huwezi kuwa na hicho kishindo ambacho wakoma walikipitia. Jambo la 8, kujua kwamba pamoja na udhaifu wako una kitu kikubwa ndani yako. Kuna nguvu ya Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo udhaifu ulionao, haijalishi ni ugonjwa, haijalishi ni nafasi ya kazi, haijalishi ni aina ya biashara ni ndogo au kubwa, haijalishi hali, ujue tu kwa huu mwaka Mungu amewekeza kitu kikubwa kwako. Kinachokupasa ni wewe kuinuka sawasawa na Injili ya Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 13 na wa 14. Na jambo la mwisho, jiamini na ujikubali. Jiamini na ujikubali. Katika mwaka huu lazima ujiamini, Lazima ujikubali. Kwa nini unajiamini? Kwa sababu unayo imani. Kwa nini unajikubali? Kwa sababu Mungu amekupa dhamana, Mungu amekuamini, Mungu amekuhesabu sawa sawa na Kutoka sura ile ya 30. Mambo ambayo ninatamani kusisitiza hapa kwa Wakristo. Yako mambo ambayo mwaka huu Mungu ametuambia msifanye, na naomba sana uyashikilie kwa kutokuyafanya. Usichukulie poa, usiyachukulie poa. Jambo la kwanza, usiwategemee watu au usitegemee hali au usitegemee mazingira. Katika kutokuwategemea watu itakusaidia wewe kumtegemea Mungu. Jambo la pili, usifungwe na hali yako kama agano. Kuna watu hapa mnasema ugonjwa wangu, kuna watu mnasema hali yangu, kuna watu mnasema mimi mapito yangu. Hakuna mapito ya mtu mbele za Mungu. Jambo la tatu, achana na watu wa habari na stori nyingi zinazohusu watu wengine. Achana na watu wa habari na stori nyingi zinazohusu watu wengine. Baki na habari moja inayohusu maisha yako, baki na habari moja inayohusu Mungu wako, baki na habari moja inayohusu imani yako. Achana na stori. Huu sio mwaka wa mastori mengi. Na mwisho, usijifananishe na yoyote. Kila mtu Mungu amempa neema yake na ukuu wake. Kwa hiyo usijisikie unyonge kwa sababu ya wengine kuinuka. Usijisikie unyonge kwa sababu ya wengine kuponywa wakati wako haukuponywa haujafika. Usijisikie unyonge wengine wameinuliwa wakati wako wa kuinuliwa ukifika na wewe utainuliwa. Usijifananishe na mtu. Mungu awabariki sana, ninawatakia mwaka mpya mwema. Mungu awe pamoja nanyi. Na kwa sababu hiyo sasa ninatamani kuwapa baraka ya mwaka huu, baraka ya mwaka mpya. Na kwa kumaliza, ninatamani kutoa baraka hii. Na Mungu akawe baraka yenu sasa. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani. Neema yake iwe juu yako na kwa vizazi vyako na kwa familia yako na kwa watoto wako na kwa watoto wa watoto wako. Uwepo wake uende mbele yako, nyuma yako katika mwaka huu, pembeni yako katika mwaka huu, na kila mahali utakapokuwepo, uwepo wake Mungu uwe pamoja na wewe. Asubuhi uamkapo, jioni urudipo, uendapo na urudipo, unapolia na unaposhangilia, uwepo wa Mungu usikupunguke. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.